نكون للدنيا سراجا نيرا، ونعيد ماضينا الذي نرنو به، تاريخنا قد قيل فيه وسطرا، ونقيم بالقرآن نهضة عزنا، وبدرب من قد جاء فينا منذرا. يا رسولنا ستظل فينا سيدا، وسبيلنا بهداك خير الورى، بسبيله نمضي لخدمة أمة، ليظل فيها الحق دوما ظاهرا، ونكون حين البغي ليثا ثائرا، في شدة الأزمات صاح وزمجرا، ونحارب الظلم السفيه بعدلنا، ونكون في قلب العدو الخنجرا. ستظل دعوتنا قضية عمرنا، حتى يقول الصخر قاتل كافرا. بسواء.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد
وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله الله أكبر ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan isugu imaanay halkan Kayumbuni Rabai Maskiti Nuur oo laga dhagaxa aasaaska la dhigayo foundation, dhagaxa oo meesha boarding laga dhigayo ardayda diinta baranayso madrasada ayaa halkan laga aasaaska maanta la isugu imaaday. Alxamdulilah, aad u wanaagsan waaye. Meeshaan aad ay ugu baahan tahay diinta in oo tacliim fiican laga siiyo ardayda. Marka dadka khayr badan Ilaahay ka siiyo culimada halkan samaysay ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan. Marka alxamdulilah, meeshaan kulankeena maanta waxaa dhagax dhigidda madrasada boardingka Maskiti Nuur. Marka aan arrintan aan u imaanay, Ilaahay nagu guuleeyey, islaamka oo dhanna Ilaahay nasri ka siiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay meeshaan biyaha dhibaa ka taagan iyo cidii garabka qaada ka bixinayso oo solar loo baahan yahay. Ilaa lacag 500,000 ayaa lagu qiyaasay. Qofkii awooddaas wax ka qayb qaadanayana aadaa loogu baahan, khayr badan Ilaah ka siiyo. Arrintaasna garab badan lagula siiyo islaamka oo dhan. Marka taasna waa idiin soo gudbinaynaa, farxadan iyo aasaaskana waa idinku la socodsiinaynaa. Marka diinta aad inaan isku garabsanno, cid kaleento oo soo banaanka ka imaanayso kaalmeynayso male, waa dadka islaamka Soomaalida iyo dadka islaamka oo dhan jamac. Marka arrintaasaa jirto, insha Allah kasoo qayb qaata. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuweka salama na kutuleta salama mpaka hapa Kayumbuni Rabai kuja kuweka jiwe la msingi ambao ni muhimu zaidi kwa manufaa ya watoto wetu na taalima ambayo itachukua nafasi kubwa kipande hichi cha huku. Twajua sehemu hii ya huku Ukristo uliingia hapa mwaka 1844 na hapa uliletwa na Dr. Krapf akisaidiwa na yule ambaye alikuwa chifu Kivoi Mkamba aliotoka Mombasa akaja zake mpaka hapa. Dr. Krapf Aliomba ruhusa kwa Said Barghash aje zake Mombasa ili asisumbuliwe, asikizwe kwa yale ambao yeye alikuwa ni missionary. Alikuwa katika dhehebu, alikuwa katika kikundi cha Church Missionary Society. Katoka zake Mombasa, sehemu ile ya pale alikuja yeye na mkewe na mtoto. Mama na mtoto wakafa kwa sababu ya ugonjwa wa malaria, wakazikwa Mkomani. Mpaka leo makaburi yao yako pale Mkomani, mama pamoja na mtoto wake. Dr. Krapf aliwahi kukaa Leven House. Leven House iko karibu na Forodhani pale. Waliwahi kukaa pale kwa muda, kisha ndio akampata Chief Kivoi kuja zake huku kuja kujenga kanisa la kwanza ambao lilijengwa Rabai na Dr. Krapf. Kisha akaja mwenzake Dr. Rabman. Rabman akamfuata pia kuja kutembelea sehemu hii ya huku. Utakuta kuwa Uislamu ulikuwa huku miaka mingi zaidi, takriban miaka 3000 nyuma Uislamu ushafika huku. Na mji wa Mombasa kwa tarehe ambayo tunayo ni kuwa mji wa Mombasa uliweza kujulikana katika baada ya kupatikana, baada ya kufukuliwa ile sehemu ya pale Coast General Hospital, ndio ulikuwa ni mji wa kwanza pale, na ukaleta tarehe ambayo ya karne ya 12, ambao sehemu ile ya kule ulikuwa ukijulikana sana na watu wa mji wa Mombasa. Wakaja wale wengine wageni kutoka sehemu za juu, kutoka upande wa kaskazini, wakateremkia pale, watu kutoka Kilifi, watu kutoka Mtwapa, Mtwafi, wakafika pale, Wajomvu wengi wakawahi kuishi pale. Takriban 9 taifa iliyopatikana pale, ambao katika wale 6 taifa walikuwa kutoka nje na 3 taifa walipatikana sehemu za Liwatoni. Watu hawa alhamdulillah, Uislamu ulipokuja hapa kwa sababu ya watu ya Waswahili ambao zile dasturi zao na tabia ilikuwa watu ambao wana ikhlas na watu ambao walikuwa wana mategemeo makubwa zaidi katika kumcha Mwenyezi Mungu, na vile vile walikuwa na ustaarabu, basi ilikuwa ni urahisi wa Uislamu kuweza kutukua, wakaupokea kwa urahisi sana zaidi. Uislamu kukajengwa misikiti, watu wakatangamana, watu wakaoana, lakini yafahamike tu ya kuwa Uislamu haukuweza kuleta masala ya utumwa. Uislamu uliweza kusaidia. Hata ukiangalia wakati wa ukame kulikuwa sehemu zetu hizi za huku ambayo ni sehemu ambazo za upande huu wa Mariakani kuteremka chini, walikuwa watu ambao shida ilikuwa ikija ukame zaidi, watu wakiteremka. Hata watu wa Mombasa kulikuwa kumewekwa mfuko haswa, kulikuwa kumewekwa mfuko wa mbali wa chakula na fedha kusaidiwa katika zile pesa zinazokusanywa kama ushuru wa kipande, zile kodi zilikuwa pesa zile watu wa Mombasa wakiwekea pia watu ambao walikuwa wakiitwa Mijikenda. Hata ikawa lazima neno kubwa zaidi ni kuwa sisi hawa watu wetu wa Mombasa, hawa ni wazomba, hawa ni wajomba zetu, na kumeketi kwa watu kwa ustaarabu na watu kuaminiana na watu kufanya kazi karibu na watu kuwekwa ndani ya majumba. Hata maharusi hawa wa wenzetu ambao Mijikenda walikuwa wakihusishwa, wakiwekwa katika sherehe zile, wakitoa maoni yao pia, wakiruhusiwa, wengine wakenda mpaka kukaoana pia. Kwa hivyo ilikuwa si jambo ambalo ngeni. Hizi fitna ambazo zitakuja kwa hivi sasa na hazina maana ni fitna za kupita, fitna za siasa za kuja na kwenda zake. Si Uislamu kabisa hautaki uonevu. Muislamu ukiwa wewe ushapiga shahada mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora kushinda yoyote yule ambaye hajapiga shahada. Wewe ukipiga shahada ukiamini Mwenyezi Mungu, basi mpaka ndani ya ibada uko pamoja na mwingine yoyote. Leo ajabu kubwa ni kuwa watu waenda Maka hija, Umma wote unaofika kule, awe ni tajiri aina gani, awe ni mfalme aina gani, awe yeye ana cheo aina gani, nguo ni nyeupe tu, wote nguo ni moja. Hakuna ambaye atakuwa na rangi nyingine ya nyekundu wala bluu wala rangi ya kijani, wote rangi ni moja nyeupe, ya kuonyesha kuwa Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu haibagui. Ni wewe umche Mungu na Mungu atakupa kwa kule kumwogopa kwake yeye na kumfuata yeye. Ukifanya mazuri unalipwa mazuri, ukifanya mabaya utalipwa mabaya. Hili ndio jambo la kawaida hata duniani pia. Ukimfanyia mtu jambo zuri atakulipa kwa wema wako ambao uliofanya, na ukifanya maovu naye atakuwekea. Siku hiyo atakwambia la, na mimi nakulipa yale ambayo ulikuwa wayatafuta na leo wewe utayapata hapa. Kwa hivyo inshallah jengo hili tuliombea limalizike kwa salama, kusitokee na shida yoyote, kusitokee na uzito wowote, kumalizike kwa salama, mafundi wafanye kazi yao kwa salama, kwa lillahi, kwa ndia ya Mungu, wafanye kazi kwa bidii na wao ni mchango wao pia. Kesho wakipita hapa wakiliona lile jengo, kumebadilika hapa mahali, hii sehemu imebadilika, sivyo vile ilivyokuwa. Jengo limebadilisha hii sehemu, na sehemu hii sasa imeweza kuwa badala ya kuwa jengo moja hili limekuwa la pili hili la hapa. Kwa hivyo tuombee Mungu na tupate jingine la tatu na la nne hapa mahali kustawi kabisa, ili kesho taalima ya hawa watoto wakisoma, wakijua dini yao, wakijua Mungu wao, mambo mengi wataweza kufunguka, mambo mengi itakuwa sahali kwao, hayatakuwa mazito. Leo kitu ambacho ni kikubwa zaidi na watu wengi wasahau na watu wengi waghafilika, ukiwa wewe utasoma Qurani na lafzi ya Qurani utaipata uzuri, basi hata lugha yako, lugha yoyote utakaizungumza itatoka sawasawa tu. Lugha unayoizungumza kwa sababu ya Qurani, kwa sababu ya sauti ya neno la Qurani, basi moja kwa moja latoka. Na Qurani hii ndio ambayo imetufunza sisi, ikatuonyesha leo wanadamu kabla kuumbwa ni majini ndio walikuwa wameumbwa. Majini wale wakatawanyika, kukawa na mashetani, wengi wao waishi baharini chini huko, wengi wao waishi kila mahali. Huja akakuingia, saa nyingine akaingia ndani ya mwili, ikawa kama damu, akatembea katika kiwiliwili kile. Lakini sisi kwa sababu ya kushikamana na Qurani, ndani ya nyumba haingii. Ukishikamana na Qurani, basi wewe mambo mengi yako wewe yataweza kuhafifishika, mambo mengi yatasahilika, mambo mengi wewe utaweza kupata natija na utaweza kufanya shughuli zako. Kwa hivyo tuliomba jengo hili Mwenyezi Mungu alitilie auni, Mwenyezi Mungu alitakabalie, lienuke, lisimame, lisiweko na uzito wowote, limalizike kwa salama. Tuje hapa, tuje tulifungue na tupige takbiri nyingine. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, leo tumekutana, tumekusanyika hapa katika kijiji cha Kayumbuni Rabai, ikiwa leo ni tarehe 21 Shawwal mwaka 1443 sawa na tarehe 22 Mei mwaka 2022 siku ya Jumapili. Alhamdulillah, tumekuja kuweka jiwe la msingi ya Madrasatu Nur ambapo kwamba ni boarding. Ilikuwa iko madrasa hapa na msikiti ambapo kwamba imeanzishwa na Said Alwali Sheikh Abdurrahman pamoja na walioshirikiana na yeye kuanzia 2010 tarehe 6 mwezi wa 3. Sasa leo ni miaka 12 tangu msikiti kuanza hapa. Baadaye ikajengwa madrasa ya day, sasa kukaanza boarding kabla ya jengo kuanza. Kuna kijumba cha makuti pale wanafunzi 12 ilikuwa, sasa kwa 22, wala pale hata haitoshi tena, sasa wengine la msikitini. Ikaja fikra kujengwa madrasa ya boarding, ikanunuliwa ardhi hii. Alhamdulillah, leo umekuja wageni wote hawa kutukuza sherehe kama hii. Inshallah Mola Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kila mmoja kwa hatua yake, na kilio ni kuwa kila ambaye kwamba itampata ujumbe kama huu ni kuwa afikirie na yeye vipi ataweza kusaidia kupeleka Uislamu mbele. Watu wana shida ya maji hapa, watu wana shida nyingi, ni ndani sana huku. Leo wewe ukija tu pengine utaambia Sheikh Abdurrahman, mara nyingine ni M-Pesa tu labda, usini hata sitaki tena kuja kuona kama hapa. Lakini inshallah taala mtu usivundike moyo, kila hatua unaokuja kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kusamehewa madhambi, ni kuinua daraja kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi kando hata kuliko pesa, watu wataka mchango wa fikra. Leo hapa kuna msikiti Vipi watu watabaki hapa iwe ndio center ya area yote ya Rabai? Mtume alipokwenda Madina alijenga msikiti. Kitu cha pili kuzuia watu wakajenga soko pale. Vipi watu watajiendeleza wao wenyewe, wataleta fikra za kibiashara? Vipi hapa ndio itakuwa kitovu cha area yote ya Rabai? Nuru kwa vile ni msikiti ni nuru, na iwe nuru ya uchumi, nuru ya mahaba, nuru ya amani, ya kila kitu insha taala. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, atutakabalie, jengo limalizike kwa haraka, lifunguliwe kwa haraka. Na jazakumullahu kulla khair wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunarejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa nafasi leo ya kuweza kujumuika pamoja na kuliona jambo hili la kuasisi jiwe la msingi katika jambo la kuendeleza dini mbele katika Madrasatu Nuri al-Islamia Kanyumbuni Rabai. Hapa tuna changamoto nyingi katika suala la da'wa, kwa sababu sisi ndio tunaoishi hapa na sisi ndio tunaopeleka da'wa mbele katika haraka. Pale chini kabisa mshikadau, sisi ndio tunasimama kulishika dau kuhakikisha kwamba linapelekwa mbele zaidi na kuwafikia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja anaishi katika maeneo haya. Kama tulivyosikia mwanzo, jambo ambalo linaumiza zaidi na kutupa changamoto zaidi katika maeneo haya, kuna mambo matatu makuu. Kwanza, kuna jambo la maji ambalo latusumbua sana. Lau kutapatikana njia kwamba watu wasaidike hapa na maji, basi kutakuwa kumesaidika na mambo mengi sana. Kwa hivyo twaomba kila ambaye kwamba ni mwenye kutekeleza jambo la kheri, kila ambaye kwamba yataka kutekeleza hisani, afikirie katika eneo hili. Kuna Waislamu, kuna kina mama ambao wanateseka kila siku, kuna watoto hawapati nafasi mzuri ya kuweza kukaa kumakinika kumwabudu Mungu kwa sababu ya jambo la kutafuta maji. Kwa hivyo twaomba jambo hili lishughulikiwe sana, na twaomba wenye hisani wasimame sana kulifikiria jambo hili. Jambo la pili, kuna njia barabara, licha ya kuwa ni mambo ya kiserikali, lakini hata mtu akijitolea katika hisani basi yaweza kulifikia jambo hili na akawasaidia wengi sana. Jambo la tatu, kuna moto, watu wanahitajia moto. Haya mambo matatu yakifunguka, basi hatuna shaka kwamba kuna mambo mengi ambayo kwamba ni rahisi kuingia katika eneo hili na da'wa itakuwa ni rahisi kwenda mbele. Kwa hivyo twaomba ulimwengu, twawaomba Waislamu wakae walitafakari jambo hili kwa makini, na twajua ikiwa wamelitekeleza basi jambo hili watapata kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twasema kuna msemo wa kizungu unasema, life is good if you are happy, but life is at its best if other people are happy because of you. Kwa hivyo twaomba ikiwa watu hawa watafurahika na wao, Mwenyezi Mungu inshallah atawafurahisha. Kwa hapa nakomea, nasema jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين وأرحم الراحمين. اللهم يا من وفق أهل الخير خير والموفقين، اللهم وفقنا خير، اللهم وفقنا وعنا عليه. ربنا آتنا في الدنيا، اللهم يسر أمورنا مع الراحة والسلام في الجنة. اللهم رب زدنا ولا تنقصنا، اللهم رب زدنا واسنا، رب زدنا واسنا، وكرنا وعدنا ويسر أمورنا ويسر. اجعلنا من عبادك الصالحين وولك الذين لا خوف عليهم، واختنا بخصم برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Twasema nyuso leo zina bashasha na furaha kwa sababu ya kuhudhuriwa na wageni watukufu ambao walikuja kuwanashitisha, kuwa motivate ile nishati yao izidi, wajue kwamba jambo la kusoma dini na jambo la Uislamu si jambo la watoto tuliowakusanya hapa Warabai peke yake, bali ni jambo ambalo kila mtu ni wajibu wake awe Muislamu. Lakini hupata hidaya yule aliyafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo hili linatupa moyo na linatupa furaha sana sana sana. Twasema kwamba kwanza twawakaribisha kwetu. Hapa panaitwa Kanyumbuni, katika wodi ya Mwawesa, katika kata ya Bwagamoyo. Kijiji chenyewe ndio hichi chaitwa Kanyumbuni. Kanyumbuni jina hili limekuja kwa sababu ya mti unaoitwa mnyumbu, kwa jina la Kirabai unaitwa mnyumbu, lakini ukafanyiwa tasghir Ukaitwa Kanyumbu kwa sababu ya ule udogo wake. Wakati huo sasa ushakuwa ni mkubwa, ndo kukaitwa Kanyumbuni hapa. Kwa hivyo tuwakaribisha Kanyumbuni wageni wetu watukufu, tuwaomba mujihisi kwamba hapa mko nyumbani na ni kwenu, na isiwe ni leo tu, bali kila mara mtajaribu mtukumbuke, mjue zile changamoto ambazo sisi twazipitia hapa na yale mambo ambayo kwamba sisi twayaona, myashuhudie wenyewe kwa macho yenu, mjue kwamba kweli watu hawa, watoto hawa wanastahiki na wanahitaji kusaidiwa. Ndugu zangu Waislamu, siku moja kuna bwana mmoja tulikaa maskani, sitaki niarefushe, yashazungumzwa mengi. Bwana mmoja akapita muombaji, akapita bwana mmoja muombaji, akawa yaomba asaidiwe. Katika kuomba kwake, yule aliyeombwa akataka kumsaidia, akatoa pochi lake ili amsaidie. Akafungua lile pochi, akaanza kutafuta tafuta pale ndani, ikawa ya chakura chakura ile noti ambayo atampa yule anayeomba. Jirani yake aliyekaa naye akamuuliza, akamwambia, bwana, watafuta nini? Akamwambia, natafuta pesa ndogo nimpe nani? Huyu anayeomba. Yule bwana akamuuliza, akamwambia, kwani hiyo kubwa hastahiki kupawa huyo? Sasa mfano huu unauleta kwetu. Watu leo wako mjini, wamekaa mjini, ukitaka kutoka usafiri ni gari, pikipiki, tukutuku, mara moja ushafika utakapo na usharudi. Je, kwa sisi ambao tuko ndani huku hatustahiki kuangaliwa? Kwa sisi ambao tuko ndani huku hatustahiki kusaidiwa? Kwa sisi ambao tuko ndani huku ni wahitaji na hakuna wengine watakaosimama nao, ni nyinyi wazee wetu, ndugu zetu, ambao twaona kwamba nyinyi mwaweza mkatunashitisha tukaweza kulifikisha jambo hili mbele. Masala ambayo yanatukumba sana, changamoto tulizonazo huku, kuna mambo matatu makuu, matatu. Haya mambo lau yatafunguka, basi mambo mengi yatafunguka. Kwanza maji. Maji. Hivi karibuni hapa tuna watoto wa boarding. Hii laini unayoiona hii yote, hawa ni watoto wa boarding, na hiyo ya pili hawa ni watoto, ni alqismu dakhili, wanakaa hapa. Hawa watoto ilikuwa kupata kwao maji ni shida sana, mpaka kiasi cha kwamba Sheikh Abdullahi Musa huyu bwana ikawa ndiye tunampigia simu, anatuletea gari la maji, likimalizika tupige tena tupate lengine. Lakini kufikia maeneo haya mpaka wakati huo maji kupatikaniwa ilikuwa ni shida sana. Kulikuwa na changamoto sana, mpaka nikawa namsumbua Sheikh Abdurrahman Sharifu wetu kila mara mwambia Shekhe, kuna shida ya maji, kuna shida ya maji. Watoto wataka waamke saa 10, sisi tuamka saa 10 tukiingia darasani hapa kusoma saa 10, wallahi tuko ndani ya msikiti, tukaa hapa tusome mpaka alfajiri, tufanye uradi, tukimaliza watoto ndo waingie watayarishe chai na nini. Saa 2:30 tuingia darasani kusoma. Kama maji hakuna, haya mambo yote yaweza kufanyika kwa namna gani? Itakuwa ni uzito sana. Twafanya kwa ile jitihada kadri Mungu anavyotuwezesha, lakini kuna uzito mkubwa katika kulitekeleza jambo hili kwa sababu ya changamoto ya maji. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni njia. Pamoja na kwamba ni jambo la kiserikali, twasema kuna mambo ya kaunti na nini, lakini hata sisi ikiwa tutasimama pamoja, tuungane pamoja kwamba jambo hili twataka liwe huku, kwamba kutoke njia hapa ya kutufikia hapa, basi itakuwa ni uzuri. Zamani tulikuwa tukipita katikati ya skuli pale, lakini wametokea waliotokea wakajenga skuli wakaiziba njia tunayopitia. Sasa nafikiri hata wenyewe mliona upande ule mkipitia ilikuwa na shida sana, ambapo hakuna barabara rasmi. Kwa hivyo hilo ni jambo mojawapo ambalo sisi latuelekea huku. Ni kama ambaye tumesahaulika, tuko ndani ya third world alafu tuko behind news, hatuonekani kabisa, tumezibwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, hili ni jambo la pili ambalo latukumba huku, changamoto. Changamoto ya tatu tunayoelekea moto, kwa sababu tuambiwa maji yataka moto. Kuna kisima kimechimbwa hapa kina futi 316 kimeenda chini, kimepatikana maji, lakini maji kutoka nje hatusaidie. Imekuwa twatangatanga, twahangaika humu, maji hatuyapati, na wakati maji yako hapa chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu moto hakuna. Kwa hivyo na hili ni jambo tuomba lifikiriwe, kwa sababu likifika hapa ili basi na mambo mengine insha Allah yatafunguka. Twaomba kwa safari yenu hii iweko ni sababu kubwa ya kuyafungua mambo mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kisha kwa ule uweza aliowapa nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kufikia jambo la kufikisha hili jambo la da'wa mbele. Mimi naitwa Ustaz Salim Muhammad, mimi nimekuja hapa na mwaka wa 5. Mimi si mkaaji wa hapa, lakini kwa sababu ya ushauri ambao ulitoka kwa Sharifu Khattab ambao alinielezea baada ya Sharifu Sheikh Abdurrahmani kuwa yataka mwalimu ambaye atakuja hapa Rabai kuja kusomesha, ashirikiane na wale wako hapa kuendeleza gurudumu la da'wa mbele. Ikabidi mimi niafikiane na jambo hili. Nilikuwa nikisomesha mjini nikawacha kwa sababu ya kuja kuendesha da'wa hapa. Ikabidi nishikane na sharifu wetu Sheikh wetu Abdurrahmani, nikafika hapa sahini na mwaka wa 5 na mimi naendeleza hili dawa. Twasema kuna mambo mengi yamefunguka na tunatarajia mengi kufunguka, lakini hatuwezi kuyafikia hayo isipokuwa tupate nguvu ya kutoka kwenu. Kwa hivyo twawaomba kwanza, twafurahi kwamba mmehudhuria, na haya ambayo kwamba tumeyazungumza twayaomba mkae muyatafakari, ili asa huenda Mwenyezi Mungu akaleta fathi katika maeneo haya na bali katika Rabai yote, kwa sababu ya jambo hili ambalo kwamba laenea hapa. Tuna takriban wanafunzi 370 ambao wanasoma hapa. Skuli zimefunguliwa, wengine wameenda maskuli, wameenda masekondari, lakini zikifungwa wote wanajumuika huwa wako hapa. Kwa hivyo hili jambo halijasimama licha ya changamoto ambazo zatuelekea. Kwa hivyo twaona na nyinyi ikiwa mtatilia nguvu jambo hili, basi litapiga hatua zaidi mbele, tuendelee mbele na mbele na mbele zaidi, na inshallah jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajua hakuna lengine lilofikisha hapa isipokuwa ni neno la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na sababu ya ndugu zenu vijana wenu ambao kwamba ni Waislamu wako hapa, ndilo jambo lilofikisha hapa. Na kila hatua mliochukua inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Kila ya uzito mliopata Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu, Mwenyezi Mungu awafanyie usahali katika kila jambo lenu inshallah, na nyinyi mambo yenu yawe ni mabusutu inshallah. Kwa haya machache natoa shukurani na nitakomea hapa, na nitasema kwamba tutaashiria labda mzee wetu, rais wetu wa madarisi zetu atatuashiria, pengine kuna mwingine ambaye atazungumza, atatuambia kwamba ni nani, angalau azungumze na hawa watoto kidogo, kipya kinyemi. Lao watawasikiza nyinyi mliokuja wapya, sisi watusikiza kila siku, basi jambo hili inshallah litatupa moyo.
Idadi ya watoto sema wangapi?
Kwa hivyo inshallah
Idadi ya watoto wangapi?
idadi ya watoto wote kijumla,
Ya rasmi ya kuja kila siku au
wale wanaokuja kila siku hapa madrasa ambao tutawapata wako watoto 185 au 190, hapo hawakosi.
walimu wangapi?
Walimu wako walimu watatu, ambaye kuna mimi, kuna Ustadhi Saidi ambaye yeye ndiye muasisi, aliasisi hapa, mimi nikija nikampata yeye ndio yuko hapa. Alafu baadaye tukampata Ustadhi Abdallah ambaye tuko naye hapa. Kwa hivyo tuna walimu watatu ambao twafanya kazi pamoja hapa ya kuendeleza hii ligurudumu la da'wa mbele. Hatutoshi, lakini kwa sababu ya hali namna zilivyo na sisi twazibeba kama zilivyo, twajitahidi kwa kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuwezesha.
Wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah, baada ya kumsikia ustadh alivyotueleza ufupi wa harakati za madrasa, sisi na upande wetu tunataka kutoa nasaha tu haswa kwa watoto, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama taalim. Taalim ni kitu ambacho hakina mfano, na ndipo ikawa kuna hadithi si moja si mbili zikawa zatiliwa mkazo zaidi ya kuwa ilmu ni wajibu wa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, na tuitafuteni elimu. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, hata kama kwenda China, ambapo China ni mbali, lakini ikiwa kuna dharura elimu hii hakuna, iko China, basi lazima ifuatwe, itafutwe. Na elimu ina faida tatu.
Kitu kingine, ikiwa mpesa ukitoa pesa zile zapungua, lakini uzuri wa elimu kila ukiisoma ya kuregeshea wewe tena waweza kuifahamu zaidi. Kila ukifanya tamrin wapata tena faida zaidi yako kwako wewe yakuzwa, kwako wewe wapata faida ya kuwa ya kubwa zaidi na huwezi kuisahau. Hilo la kwanza. Ya pili, elimu ni security ya kufanya wewe ya kuwa uwe na security. Leo utaona mtu atajenga nyumba kubwa na atafanya wasiwasi, atakuwa na hamu, lazima aweke askari mlangoni, lazima aweke jibwa mlangoni, lazima aweke waya za spaki mlangoni. Yote ile nini? Ataka security. Lakini ilmu yenyewe ya kupa security na ya kufanya wewe kuondoka mahali pamoja ukienda kwingine. Leo tuna ndugu zetu wametoka Somalia, wamekuja Kenya hapa, lakini kwa sababu wana ilmu, ile ilmu imeweza wamesafiri nayo, ndio imeweza kuwafanya wao kuweza wafanye biashara, wengine wafanye shughuli zao ambazo zile za mikono ambazo walikuwa wanazo, kwa sababu ya ujuzi na ni ilmu ile. Kwa hivyo ilmu haitupi, ilmu ya kupa faida. Na ilmu ukiwa wewe utashikamana na ilmu, basi ule ujinga wale wasema wewe lazima ujitayarishe kuanzia ukienukia, ujitayarishe. Ikiwa hutajitayarisha, basi ulimwengu utakutayarisha wewe. Ikiwa wewe hutaki kusoma, na vile vile ndio ambao wasema kuwa wewe ukisoma ukiwa ni mjinga, ni jahil, na hutaki kusoma, hutaki ilmu, na mwisho utaingilia katika mambo ambayo si mazuri, ni mambo ambayo ya hatari, basi yale maisha yako yatakuwa ni mafupi. Ilmu leo alhamdulillah ya kuwa Uislamu na kila unavyokwenda Uislamu umepanuka zaidi kwa sababu ya ilmu. Wale ambao hivi sasa ni wanaofanya research, wanaofanya utafiti katika mambo mbalimbali, wakitaka kujua zaidi mpaka huingia wakasema watatuiangalie Qur'ani yasema nini. Wakifika ishatangulia ishasema. Kumbe wao wayajua sasa na kuyapata sasa. Lakini Qur'ani haikuwata kitu chochote. Mambo yote yako ndani ya Qur'ani. Ndio hii ilmu yote ambayo ipo ndani. Ukitaka ilmu ya ukulima utaipata pale, ukitaka ilmu ya bahari utaipata pale. Kila jambo utaweza kulipata pale bila wasiwasi wote. Leo utakuta ya kuwa ikiwa hutakuwa, wale wasema mtoto kama hukumpa kalamu, mtoto ikiwa hukumpa kalamu, basi mwishowe atakuja beba nini? Atajabeba gunia. Kwa sababu kalamu amekataa kusoma, ili kesho akawa yeye atakuwa na fahamu aweze kufanya jambo ambalo ni la manufaa la dini na dunia ya ulimwengu wake na akhera yake, kwa sababu ya ile kalamu. Basi wewe mwisho wako, kwa sababu umeiwata kalamu kuitumia, umewata kusoma, basi mwisho utabeba gunia. Na gunia yategemea utalibeba mpaka lini. Itakuwa nzito kwako wewe, kesho likutie maradhi ya mgongo, uanguke moja kwa moja umalizike. Na kisa kimoja, maanake sitaki kuatilisha tena sana kwa urefu. Kuna jamaa kulikuwa kuna mkutano ndani ya holi, akiwaeleza watu kuhusu habari ya masala ya mambo ya dini. Akakaa mpaka usiku. Sasa ilikuwa ni baada ya lishai, ikafika saa 3, aona watu watoka, watu watoka, mpaka akabakia mtu mmoja. Akamwambia, we bwana, mbona we hukutoka? Watu wote wametoka. Akasema ilikuwa nakungoja wewe utoke nipate kufunga milango, kwa sababu si ufunguo si una wewe. Sasa mimi nikiondoka pia atakayefunga mlango nani? Ndio mimi ninabakishwa mimi peke yangu kwa ngoja. Kwa hivyo sitataka tena kuendelea mbele zaidi hapa. Inshallah itakuonekana hapa yampata. Na hii neno la inshallah, kuna watu wengi hulifanyia maskhara. Kuna bwana mmoja alikuwa na pesa, enda zake sokoni kununua ng'ombe. Basi akakutana na rafiki yake ndiani, Yule rafiki yake akamwambia, ndugu yangu enda wapi? Akamwambia ndanunua ng'ombe. Akamwambia sema inshallah. Akamwambia sisemi, pesa ninazo na ng'ombe nkienda sokoni nitapata. Akamwambia basi anenda. Akifika sokoni, fujo la watu, zile pesa zikaibwa. Zilipoibwa zile pesa, sasa akarudi zake mnyonge kweli kweli. Akirudi yule rafiki yake amgoja ndiani. Yule rafiki yake amuuliza, sahiba yangu, yule ng'ombe yu wapi? Amwambia inshallah zile pesa ziliibiwa. Sasa yeye mwanzo hakusema inshallah, lakini baadaye ndio asema inshallah. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama tulivyoona leo tumekuja kwa sherehe ya kufungua kuweka jiwe la msingi ya Madrasatu Nur ya boarding, na hivi sasa boarding tayari ishaanza, manake manhaj na fikra na mafunzo tuliosoma kwa mashaka zetu, mtu asubiri jengo ndo kazi kwanza, kazi yaanza kisha jengo lafuata. Alhamdulillah, kazi ya boarding kwa imeanza, na hii nyumba mnayoona hapa ndio boarding, wanafunzi wake hapa wanafunzi 22, walikuwa 12 wakaongezeka sasa kwa 22. Walala hapa mpaka hawatoshi, wengine wanalala msikitini, wanaweka magodoro asubuhi hapa pale anaposoma, wanarudi tena kulala hapa usiku. Kwa hivyo hii ndio sehemu ya boarding hivi sasa, na alhamdulillah leo tumeweka jiwe la msingi. Mungu Subhanahu wa Ta'ala itimize kwa kheri. Fikiria wenzako walala wapi, na wewe ufanyie na fikra namna gani ataweza kuwa mahali pazuri. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe makazi mazuri duniani na akhera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمتنا تشبه بنيانا وليبقى البنيان قويا، نتعاون في الخير جميعا، نتكاتف في الحق سويا، ولننشر في كل مكان أخلاقا فاضلة عليا، ولنبذل ولنترك أثرا ملموسا في الناس رضيا، وتحرك كالطير نشيطا لا تكسل وتقدم هيا، في كل نشاط مرضي كن معوانا إيجابيا، ولنترك أثرا ملموسا في الناس رضيا، وتحرك كالطير نشيطا لا تكسل وتقدم هيا، في كل نشاط مرضي كن معوانا إيجابيا.